Almu'minu yaltamisu li akhihi ila 70 udhra, Muislamu anatakiwa ampe udhuru na sababu 70 ndugu yake Muislamu. Yani mathalan ndugu yako Muislamu amezungumza jambo, amefanya jambo, unatakiwa lile jambo ulipe sababu 70, ulipe udhuru ambazo ni 70. Yani maana yake katika hizo nyudhuru ambazo ni 70 zote unadhania kheri kwa ndugu yako Muislamu, ili mradi tu isipatikaniwe ile suu dhanni, kumdhania vibaya. Anasema idha sami'ta min akhika kalimatan, unaposikia kutoka kwa ndugu yako neno fulani, au la hatta minhu harakatan, au ukahisi mdomo wake umecheza wakati mko pamoja na yule ndugu yako, awilhu ila alkhairi, geuza ile haraka yake au lile neno lake ambalo alikuwa akilizungumza katika upande wa kheri. La tuawiluhu ila shari, usilitafsiri na kulielekeza lile jambo katika shari. La tad'a majala lishaitan, usijaribu kutoa nafasi ya huyo sheitani. Unajua, wakati mwingine unaweza kuwa na ndugu yako mnaongea, wakati mnaongea kuna neno fulani akalitoa, lakini maal asafi shadid haukulisikia, lakini umeona ule mdomo ukicheza. Usitafsiri dhana mbovu juu ya ule mdomo wake kucheza, ukasema ya kwamba hapana, huyu jamaa yaonekana amenitukana kimoyo moyo, amenitukana kisirisiri, mbona mdomo umecheza halafu sijasikia chochote? Namuuliza, vipi, umesema nini? Asema hakuna kitu bwana, tuendelee kuongea tu, ni mambo ya kawaida tu. Unatakiwa umpe udhuru, unatakiwa ile tafsiri iwe ni tafsiri njema, umdhanie kheri. Huenda kuna neno ambalo labda alikuwa sistahiki kulisikia, halinihusu, ndio maana akaamua kunyamaza. Mdhanie mwenzako kheri.